Sema amen.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Philip Bwire. Ninampenda Yesu, ni baba wa mke mmoja na watoto wanne. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko mahali hapa, tumekusanyika mahali hapa, ni kusanyiko lililo na kibali cha Mungu kabisa aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo napenda nikutie moyo kwamba haujapoteza muda kuwa mahali hapa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema haujapoteza, sema sijapoteza muda kuwa mahali hapa.
Sijapoteza muda kuwa mahali hapa.
Leo kuna majibu yangu kwa jina la Yesu.
Leo kuna majibu yangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kitabu kile cha Isaya sura ile ya 53, Isaya 53 kuanzia ule mstari wa kwanza na hadi wa tano. Waga napenda sana ninapoenda kuhubiri mahali, waga napenda sana kuanza na mahubiri ya namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwololo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alizarauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alizarauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Mstari wa 4, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimzania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichuburiwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Naomba turudie wote hapa. Na kwa kupigwa kwake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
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 Aha, nikuongezee kidogo kitu kingine hapa. Yohana sura ile ya 10 mstari wa 9 na ule wa 10. Ninao muda mzuri sana na Mungu atanipa uaminifu kabisa, hautachelewa kwenda kuandaa karama ya 10. Wangapi wanafahamu karama ya 10? Wapo wanaoifahamu? Inaitwa karama ya 10 ya kula na kunywa. Kwa hiyo hautaichelewa hiyo karama. Sema amen. Haleluya. Aha. Yohana sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Neno la Mungu linasema, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mstari wa 10, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ongezee kabesi kidogo, kabesi kidogo kwenye maiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma katika kitabu kile cha Isaya, neno la Mungu linaanza na swali, linauliza ni nani aliyesadiki habari tulizozileta? Aha, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia neno kusadiki, maana yake ni kuamini. Hapa tumekusanyika, wapo watu wengine ambao wameona kusanyiko hili, wanaona ni makusanyiko ya kirokole, ni makusanyiko ya dini, ni makusanyiko ya madhehebu yaliyoko duniani. Wapo watu wengi wamesikia sauti ndani ya mioyo yao na wameshauriana na akili zao wakatambua hivyo. Lakini leo nataka nikutoe hapo kwamba tumekusanyika mahali hapa, ipo habari ambayo tumeileta jioni ya leo. Haleluya. Hatujaja kusema habari za dini, hatujaja kuzungumza habari za mtu fulani, hatujaja kueleza sifa za watu fulani, ila kuna habari mmojawapo ambayo ni ya muhimu sana chini ya jua ambayo tumeileta, na hiyo habari ndio swali Biblia inatuuliza ni nani aliyeisadiki habari hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado Biblia inaongeza jambo zingine nzuri, inasema na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Unaposikia habari za kufunuliwa, maana yake ni kitu ambacho kimefichika, hakionekani. Maana yake kinapofunuliwa ndipo kinaonekana. Sasa neno la Mungu linauliza ni nani aliyefunuliwa na huo mkono wa Bwana? Ni nani aliyeziamini habari hizi tulizozileta? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Baada ya Biblia kuuliza swali la namna hiyo, linaanza kueleza habari za mtu huyu Zao, hana umbo wala uzuri, hata tumwonapo tumtamani. Alizarauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi. Lakini Biblia inasema japokuwa alikataliwa, japokuwa alizarauliwa, japokuwa hakuwa na sura ya kuvutia, japokuwa hakuwa na umbo la kuvutia, lakini ameyachukua masikitiko yetu. Sema amen. Haleluya. Ameibeba adhabu ya amani yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Habari zinazozungumziwa ni habari za Yesu Kristo wa Nazareti. Huyo ndiye maandiko yalipokuwa akinena habari hizi kwamba ni nani aliyezisadiki habari. Zipo habari nyingi sana chini ya jua zinaendelea. Zipo habari za wanasiasa, zipo habari za wasomi, zipo habari za viongozi wakubwa wa dunia, lakini bado hizo habari hazina matumaini kwa mwanadamu. Bado hizo habari hazina uzima kwa mwanadamu. Bado hizo habari hazileti msaada kwa mwanadamu. Ila hizi habari Biblia inasema hizi ndizo habari anatakiwa mwanadamu apate ufunuo na kuelewa kwamba ipo habari moja duniani ambayo ni ya Yesu Kristo Mwokozi, ambaye alikuja duniani kuja kuwaweka huru walionewa. Sema amen. Ambaye alikuja duniani kuwafungua waliofungwa. Sema amen. Ambaye alikuja duniani kuwatoa watu kwenye magereza ya shetani. Sema amen. Huyo ndiye Biblia inasema ni heri jioni ya leo mkono wa Bwana ufunuliwe kwako. Ni heri jioni ya leo uzisadiki habari tulizozileta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hizi habari napenda kuzinena, maana hizi habari zinaponenwa zinaacha amani kwa watu. Hizi habari zinaposemwa za huyu mwanaume Yesu zinarejesha furaha iliyopotea kwa watu. Hizi habari zinaponenwa za Yesu Kristo zinaleta furaha mahali palipokuwa na huzuni na chuki. Hizi habari zinaponenwa zinaleta tumaini lililopotea. Hizi ni habari za Yesu Kristo ambaye Biblia inasema kwamba ameyachukua masikitiko yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, tupo katika dunia hii ambayo tunaikalia. Wapo watu wanatumikia adhabu japokuwa hawajui kama wanatumikia adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu wakiwa wanatumikia adhabu hiyo, yeye anayewatabisha na kuwatesa katika adhabu hiyo anawapatia maneno ya kuwafariji, huku anawatesa, huku anawahangaisha, huku analia, anawaambia hii dunia ni dunia ya mapito, hii dunia ni dunia ya taabu na raha. Ngoja nikwambie, yupo mwanaume Yesu ambaye anakataa habari kwamba tupo kwenye dunia ya tabu na raha. Yeye anasema ukiwa ndani yake unapata raha nafsini mwako. Hazungumzii habari za tabu tena. Unapokuwa ndani ya Yesu Kristo, Biblia inasema ile adhabu yako anaibeba. Biblia inasema ile adhabu ya amani yako anaibeba, anairejesha furaha iliyopotea, anarejesha amani iliyopotea, anarejesha upendo uliopotea, anarejesha faraja iliyopotea, anarejesha baraka zilizopotea. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo unaipata amani ya kweli. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kila mahali zinaponenwa habari za Yesu zinaacha ukombozi. Kuna makusanyiko mengi katika dunia yanafanyika. Yapo makusanyiko ya ngoma za asili, watu wanakusanyana. Yapo makusanyiko ya timu za mpira, watu wanakusanyana. Yapo makusanyiko ya siasa, watu wanakusanyana. Yako makusanyiko ya mipango ya harusi na ndoa, watu wanakusanyana. Yapo makusanyiko mbalimbali ya misiba, watu wanakusanyana. Lakini hakuna kusanyiko kati ya hayo ambayo baada ya kuisha linaleta amani, linaleta furaha, isipokuwa ni kusanyiko moja peke yake la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimekuwa ndani ya Yesu takribani miaka 10 na kitu. Kila nilipokuwa nikikuta kusanyiko linalonena habari za Yesu Kristo, nimekuta watu waliokuwa wanasema niliteseka miaka kadhaa, leo nimekutana na muujiza wangu, Bwana amenitoa kwenye mateso. Nimekutana makusanyiko namna hiyo, wale waliokuwa mateso wamelia muda wa miaka mingi, wanapokutana makusanyiko kama haya wanatoka wamefunguliwa. Nimeshuhudia makusanyiko ya watu walikuwa wameonewa na nguvu.
Zote kwa waganga kutafuta uzima imeshindikana. Wanapokutana kusanyiko la huyu mwanaume Yesu na zinena habari zake, wanatoka wakiwa wanashangilia na furaha.
Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Hili ndilo kusanyiko lililokuja mahali hapa, na kusanyiko hili wana wa Bugalama limezileta habari za Yesu Kristo, limezileta habari za mwanaume wa wanaume aliyeishinda mauti na kuzimu.
Amen.
Zimeleta habari ya watu kutoka kwenye maonevu. Hili kusanyiko limezileta habari za tumaini la uzima kuanzia hapa duniani na kisha uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikwambie, yako makusanyiko mengi katika dunia, yako makusanyiko ya miungu. Siku moja tumeenda mahali fulani kwenye habari njema kama hizi, tulipofika tukakutana na kusanyiko la watu fulani. Hawa watu fulani na wao wanasema wana dini, halafu wana Mungu wao wanamtumikia, halafu Mungu wao anawaambia kuongea vizuri ni dhambi. Unapoongea matusi hapo ndipo umeongea vizuri. Nadhani asomae na afahamu anajua ninaongelea watu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapo watu wao kuongea matusi ndio furaha yao, na ni dini, wanafanya sherehe, wanachinja ng'ombe, wanaazimisha Mungu wao. Sasa tulipofika maeneo hayo tukakutana kusanyiko la namna hiyo, watu wamevaa nusu uchi, wameweka mashanga shingoni, wanazunguka, wanamtembeza mtu ambaye kwamba ameingia kwenye hiyo dini, wanashangilia, wanaimba. Nilipofika ilikuwa ndio mara ya kwanza kukutana imani ya namna hiyo. Basi tulipoanza habari kama hizi, wakawa ni maadui wa hizo habari, wakawa ni maadui wa hizo habari. Siku ya kwanza tumehubiri, siku ya pili wakajitokeza katikati ya uwanja. Walipojitokeza katikati ya uwanja, wakaanza kusema, nyie warokole mnadanganya, nyie warokole mnaharibu, nyie warokole mnawapotosha watu, hakuna mbingu, hakuna Mungu, mnawaibia watu sadaka. Tukauliza swali, mhubiri aliyesimama akauliza swali kwamba hatupingani na ninyi, tunajua mna Mungu wenu ambaye mnamtumikia na ndio mmekuja mahali hapa kumtetea. Sasa niwaulize swali, mimi Mungu wangu ameniahidi kwamba atanipa uzima kuanzia katika dunia hii na kisha anaenda kuniandalia makao mbinguni. Sasa tunataka utuambie Mungu wako kwamba unayemtumikia leo, unayesimama katikati ya watu na mtetea, unasema huyo ndiye anatakiwa aabudiwe, na umepata mwanachama unamfanyia sherehe. Sasa swali, amekuahidi anakupeleka wapi baada ya kutoka kwenye uzima huu wa mwili? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, unaweza ukawa na swali la namna hiyo. Ni kweli kuna mahali unapitia, ni kweli kuna changamoto unazopitia, na kuna mtu saa nyingine amekuwa ni msaada kwako, yupo mganga amekuwa ni msaada kwako, umempelekea shida, saa nyingine umeona kama zinatatuliwa. Hebu ngoja nikuulize, huyo mganga naye Mungu wake, hebu muulize swali kwamba hivi, je, huyu wewe mganga, Mungu wako ni kweli anasaidia? Ni kweli unasema anaponya? Na kweli haiwezekani nilikuja ninaumwa nikapona, lakini ahadi zake za baada ya mwili huu, kwa sababu najua kuna wakati nitatoka kwenye mwili, je, atanipeleka wapi huyo Mungu wako? Nadhani mganga atakwambia kuanzia leo habari za kutibiwa hapa ziishe, kwa sababu hatakuwa na majibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ipo miungu mingi katika dunia ambayo inajitambulisha na kujitangaza, inatafuta kuabudiwa kama Mungu huyo wa mbingu na nchi anayehubiri habari zake. Lakini hiyo miungu, hakuna Mungu uliosimama kwa ujasiri ukasema wale wanaonitumikia baada ya mwili huu, baada ya kutoka kwenye mwili huu nitawarithisha uzima. Hakuna isipokuwa ni Mungu wa mbingu na nchi kupitia jina la Yesu Kristo. Huyo hapo ndo tunatumaini, tumepewa uhakika. Haleluya! Tumepewa uhakika kwamba baada ya mwili huu tunaenda kurithi uzima wa milele tena. Tunaanzia mara 100 hapa duniani kuzidisha baraka, kuponywa, kufunguliwa, kubarikiwa, kuletewa amani, na baada ya mwili huu tunaenda kurithi uzima wa milele mbinguni. Anayenielewa aseme amen.
Amen.
Anayenielewa aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kupitia kinywa cha Yesu Kristo mwenyewe, anasema mimi ndimi mlango wa kondoo, na Mtu akiingia ndani yangu ataokolewa, atapata wokovu, ataokoka. Na mwizi anakuja duniani ili kuiba, kuchinja na kuharibu, lakini mimi nimekuja duniani ili watu wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Yesu anayejitambulisha. Anasema yeye anapoingia mahali ambapo mwizi ameingia. Ngoja nikwambie, unaweza ukasema mwizi ni nani? Yupo shetani ambaye ni mwizi, na siku zote mwizi anaingia kwa siri. Hakuna mtu ambaye anajitangaza kwa mimi ni mwizi. Kwa shetani ndiye mwizi wa maisha ya watu. Ameiba ndoa za watu. Leo watu wanateseka kwenye ndoa. Ameiba uchumi wa watu. Watu leo wameingia kwenye madeni, hata nyumba zao zimepigwa X kwamba zinadaiwa. Huyo ni mwizi. Ameingia kwenye afya za watu, ameiba afya. Ameingia kwenye akili za watoto, amepotosha akili za watoto. Huyo ni mwizi. Lakini Yesu Kristo anasema mimi nimekuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa, mwana wa Bugarama. Tumezileta habari njema jioni ya leo. Hizi siku tatu kuna mtu ambaye Yesu ameona yuko kwenye mateso. Kuna mtu ambaye Yesu ameona kwamba analia, anauhitaji msaada, anatumikia adhabu, anatumikia adhabu isiyomhusu. Yesu ndio maana ametoa kibali hiki. Yesu ndio maana amealika kusanyiko la namna hii lije mahali hapa. Yupo mtu mmoja Yesu anamtafuta jioni ya leo, aliyepoteza tumaini la kuishi. Oh, aliambiwa utaishi kwa matumaini. Oh, aliambiwa hautafanikiwa. Oh, aliambiwa kwamba wewe kupata amani kwenye ndoa yako haiwezekani. Huyo mtu Yesu anamtafuta mahali hapa jioni ya leo, amrejeshe amani tena, amrejeshe uzima tena, amrejeshe furaha tena, amrejeshe afya tena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sikia, ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja kutana na mama mmoja. Huyo mama alikuwa mke wa askari, sema askari, ikiwa maeneo ya Bukoba kule. Huyo mama alikuwa ameteseka, haijalishi kwamba mume wake ni askari. Nyumbani yamkini saa nyingine anakuja na silaha, ana mbinu za kivita, lakini kuna mwizi mmoja alikuwa ameingia kwenye familia yake akaiba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Akaiba afya ya mke wake, mke wake akawa kichaa. Bwana Yesu atusaidie. Amekuwa kichaa, na kabla hajawa kichaa mpaka kufikia sehemu kuanza kukimbia na kufunga kamba, alianza kupewa adhabu. Ilikuwa inafika usiku wa manane, zinainuka roho zinamkamata, zinakunja mikono yake namna hii, inakakamaa, hawezi akarara tena, hawezi akaikunjua hiyo mikono. Ilikuwa ikifika muda wa saa 4 inamkunja hiyo mikono, inajikunja mpaka inafika saa 10 kamili za alfajiri, ndio mikono inakunjuka, ndio anapata usingizi. Huyo mama mikono mpaka imekuwa mieusi. Utafikiri mtu ambaye anaamka asubuhi ana pressure, anapiga push up, sugu zimeota kwenye vidole kwa sababu ya kukunjwa na shetani. Ameteseka namna hiyo kwa muda mrefu, ikafikia sehemu ile hali ikaongezeka, ikaenda inabadilika badilika, hatimaye akawa anapoteza fahamu, hatimaye ikafikia hatua ya kuchanganyikiwa. Mume wake alitumia gharama kubwa ya kumpeleka kwenye hospitali, wanapima haoni ugonjwa, wanapima vipimo vya ugonjwa wa akili haoni tatizo. Wamepeleka waganga, fedha nyingi zimeenda, hakuna msaada. Imefikia sehemu anasema sasa yatosha, nimechoka, ninamrudisha nyumbani, itakavyokuwa na iwe. Bahati nzuri tukiwa katika ibada ya nyumba kwa nyumba tunashuhudia, tukaingia kwenye nyumba hiyo ambayo mwizi ameingia akaiba afya ya mama mwenye nyumba. Yule mama yumo mle ndani kama zezeta, amepigwa pingu. Afande na wafande wake pale amebro. Anamhitaji mwanaume Yesu aingilie kati, ambaye ni jemedari wa majemedari, kamanda wa makamanda, ambaye anaweza akamning'iniza mwizi na akaachilia. Haleluya! Tukafika pale tukamkuta afande ameshakuwa mpole, mama hatamaniki, mama ni uderere tu, ni mate ananing'inia.
Sio mke yule aliyemchumbia kwa ndoa nzuri. Sio mke yule ambaye amezaa naye watoto wanne. Amebadilika, hatamaniki tena, wewe ufahamu haupo tena. Tulipofika pale, afande aliposikia kwamba kuna habari zinaletwa kwenye nyumba ile, akasema nimetafuta kusikia habari za mtu, watu wengi wameniambia wanaweza kumsaidia mke wangu, imeshindikana. Nimesikia waganga sehemu mbalimbali, nimeenda hakuna. Madaktari bingwa nimeenda hakuna. Lakini leo ninasikia hizi habari za Yesu, wamekuja mahali hapa. Sasa ngoja nijaribu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu linasema onjeni muone ya kuwa Bwana ni nani? Mwema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa afande akasema leo ninakubali kuonja. Leo ninataka nione huyu Yesu ambaye habari zake mnazisema, kama ataweza kumfungua mke wangu, kama atamtoa kwenye tatizo hili, nitaamini na nitamkubali na nitamtumikia. Tukamwambia hiyo ni kazi ndogo, ndio maana Bwana ametutuma tusilete habari hizi kwenye malango haya. Anajua jinsi gani ulivyoteseka, anajua jinsi gani ulikuwa unampenda mke wako, anajua jinsi gani unavyofurahia kuona amani ukicheka na mke wako. Ndio maana ametutuma tuje mahali hapa. Tukamwambia hiyo kazi tunamkabidhi mwanaume wa wanaume Yesu Kristo. Tukaingia mahali pale, tukaweka mikono kwa yule mama, tukalitia jina la Bwana wa majeshi Yesu Kristo. Mwanaume wa wanaume akaitika. Alipoitika, mwizi aliyekuwa ameiba akakabwa kwenye ulimwengu wa roho, akaning'inizwa kule alikokuwa ameshikilia ufahamu wa yule mama. Alipokamatika vizuri vizuri, alipokamatika sawa sawa, akaja akaanza kueleza siri moja baada ya nyingine kwamba mama huyu mnayehangaika naye sio yeye. Tulichukua nguo zake za ndani, tukachukua nywele zake za utosini, tukachukua nywele zake za kwapani, sijui alizipataje, tukachukua na nywele zingine ambazo ziko sehemu fulani. Tulipochukua hizo nywele na nguo basi, na wakati mwingine tulichukua ile jasho ya mwili wake. Tulipochukua jasho ya mwili wake na kucha, tukatengeneza mdoli. Sema mdoli, sema mdoli. Mwizi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu, lakini Yesu amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Wakatengeneza mdoli. Walipotengeneza mdoli walioshonea nguo yake ya ndani ya yule mama, wakaenda wakasema yale maneno aliyosema, wakachimba kwenye kaburi pembeni ya kaburi ya mtu aliyekufa, wakamzika. Kwa hiyo yule mama alikuwa anaishi kwenye ulimwengu wa mwili anaonekana, lakini kwenye ulimwengu wa roho amekufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Ninakushangaa wewe unayemkataa Yesu jioni ya leo. Ninakushangaa wewe unayeziona habari hizi kama ni habari za mchezo, ni habari za kupuuza. Ndio maana Biblia inasema hata yeye alizaraulika, hakuonekana na umbo la watu wamtamani, hana uzuri wowote, lakini ameichukua adhabu ya amani yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yule mama tukaanza kulitia jina la Bwana, tukasema wewe uliyemzika kwenye ile kaburi, leo tunamfufua kwa jina la Yesu. Tunaita nguvu ya ufufuo ambayo Yesu alizirisha pale alipokufa, siku ya tatu akafufuka. Haijalishi kwa kuna jiwe, haijalishi ilikuwa ni kaburi la namna gani, lakini mwana wa Adamu alitoka. Leo tunasema kwa jina la Yesu aliyeshinda mauti na kuzimu, hiyo nafsi iliyofungwa kwenye mdori tunaiita kwa jina la Yesu, tunaifufua kwa jina la Yesu. Tukaanza kumwita yule mama kwa jina la Yesu. Yule mama kaburini akatoka, yule mama akarejea, akafunguliwa, akawa mzima. Mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yule mama akajitambua. Alipojitambua ilikuwa ni kama muda wa nusu saa tu, haikuchukua muda, wanaume ameshamaliza kesi. Yule mama anakuja kujishangaa. Masempera alikuwa ameyavaa anashangaa. Yule mama alikuwa anajua kuoga vizuri. Yule mama habari za rosheni nzuri ilikuwa haisumbui kwa sababu baba yuko kwenye ajira nzuri. Leo anashangaa yuko kwenye masempere. Leo anashangaa anajifutafuta mauderere kwenye mdomo. Anashangaa yule mama analia. Anasema nimekuaje? Anasema nini kimenitokea? Hajui ni muda gani ameugua. Hajui ni muda gani amepoteza fahamu. Ndivyo ilivyo watu wengi leo Wanateseka lakini wanamkataa Bwana wa uzima. Wanateseka lakini wanamkataa yeye aliyebeba adhabu ya amani yao. Wanaing'ang'ania adhabu, wanang'ang'ania magonjwa, wanang'ang'ania mafarakano, wanang'ang'ania mikosi na mabaraa. Oh, ukiwaambia habari za Yesu wanasema ni upuzi. Ngoja nikwambie, neno la Mungu linakuuliza swali, ni nani aliyesadiki habari tulizozileta na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Natamani jioni ya leo ni wewe, Bwana akufunulie siri iliyomo ndani ya Yesu, kwamba alibeba adhabu ya amani yako. Bwana akufunulie siri iliyomo ndani ya Yesu, kwamba kwa kupigwa kwake wewe ulipona. Haya magonjwa sio haki yako sasa, haya mateso sio haki yako sasa. Yupo Yesu ameibeba adhabu. Yeye anahitaji usadiki tu, yeye anahitaji uamini tu, yeye anahitaji akutoe. Anapokuwa unateseka, anaangalia yale mateso ya Kalvari, anashangaa kwamba huyu mtu hagundui kwamba niliteseka kwa ajili yake, kwamba nilipigwa kwa ajili yake, nilibeba adhabu ya amani yake. Oh, jioni ya leo natamani Bwana akufunulie. Umpe Yesu hilo teso, umpe Yesu wa mzigo, umpe Yesu akufungue. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na maana nimesema kila panaponenwa habari za Yesu, palipokuwa na vilio vinageuka vinakuwa vicheko. Zinaponenwa habari za Yesu Kristo, palipo na huzuni na masikitiko, inageuka inakuwa ni faraja na furaha. Hiyo ndiyo faida ya kuzinena habari hizi. Hiyo ndiyo faida ya kuzisikia habari hizi. Watu wengine saa nyingine mahali hapo wamekata tamaa, wamepoteza matumaini kwenye maisha yao, wameona hakuna amani, wameona ni hali ya kawaida kukaa katika mafarakano. Lakini jioni ya leo tumezileta habari njema. Ninasema ndani ya siku tatu hizi Bwana alete jambo jipya kwako, airejeshe amani yako leo, airejeshe furaha yako leo, airejeshe afya yako leo, akuponye kutoka kwenye magonjwa, akuponye kutoka kwenye mafarakano, airejeshe baraka. Haijalishi ni nyota imeibiwa, yupo Yesu ambaye yeye atamkaba mwizi wako, atarejesha. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hebu muulize mwenzako, kwa nini uteseke? Kwa nini uhangaike? Hebu ingia ndani ya Yesu. Haleluya, haleluya. Mwivi haji ili aibe, kuchinja na kuharibu. Ngoja nikwambie, wewe unayemkataa Yesu leo, Yesu Biblia inasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Unapomkataa Yesu umekataa njia ya uzima, maana yake umechagua njia ya mateso. Unabaki kuwa ni mfugo wa shetani. Ngoja niulize swali. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, kabla sijakuuliza, linasema kwamba wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Maana yake unapompokea Yesu unasajiliwa miongoni mwa familia ya Mungu. Unapomkataa Yesu kama hujampokea, unakuwa umesajiliwa kwenye familia ya shetani. Kwa hiyo unapokuwa kwenye familia ya shetani, na shetani ni katili, Biblia inamtaja ni muuaji, Biblia inamtaja ni mwizi, Biblia inamtaja ni mchinjaji. Swali niulize, wewe una mifugo nyumbani, una kuku. Bwana Yesu asifiwe. Una kuku, unapotaka kumchinja kuku, kuna jirani anaweza akakuzuia kwamba bwana, huyu kuku simchinje. Eti hamna, si ndio hivyo? Sasa ndivyo ilivyo kwa shetani. Ndio maana leo watu wanakufa vifo vya ajabu ajabu. Kwa sababu gani? Wamemkataa Bwana wa uzima. Ndio maana leo watu wanakufa kabla ya umri wao. Unashangaa mtu anakatika tu, unashangaa mtu anadondoka tu anakufa. Hivyo vifo ndani ya Yesu Kristo havipo. Haleluya! Oh, tulio ndani ya Yesu Kristo, Biblia inasema hatutakufa bali tutaishi na tutasimulia matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado sheria inavuja. Neno la Mungu linasema miaka ya waovu itafupishwa, lakini miaka ya wenye haki itazidishwa. Kwa ndio maana watu wanakufa kwa sababu wamemng'ang'ania mwizi. Watu wanakufa kwa sababu wamemng'ang'ania muuaji. Watu wanakufa kwa sababu wamemng'ang'ania mchinjaji. Shetani ni mchinjaji, lakini Yesu anajitambulisha kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anajitambulisha, anasema nimekuja ili watu wawe na uzima, tena sio kidogo, wawe na uzima tele. Haleluya, haleluya.
Simama nikwambie kitu, simama mahali pale ulipo. Ni nani aliyesadiki habari tulizozileta? Hizi ni habari njema. Zinaponenwa hizi habari zinaleta matumaini kwa watu. Zinaponenwa hizi habari zinaleta ukombozi kwa watu. Nilipomwamini Yesu, alipoingia kwenye maisha yangu akanibadilisha niliyokuwa nimekata tamaa, sioni furaha ya dunia. Alipoingia katikati ya maisha yangu akanibadilisha, akanitengeneza, akaileta furaha. Ndio maana ninafurahi kukwambia habari hizi jioni ya leo. Ninafurahi kuzinena hizi habari kwa ujasiri, kwa sababu sina wasiwasi. Nimekuwa shahidi wa mambo haya. Nimeona watu wengi walionewa, walipokutana habari kama hizi walifunguliwa. Nimekutana watu waliokuwa wamekata tamaa. Ngoja nikwambie, mtu mmoja alikuwa amekata tamaa, amepoteza tumaini. Baba mmoja alikuwa ni maarufu sana kwenye mji wa Bukoba. Yule baba ikaingia shida kwenye familia yake, kwa msomi, ikaingia shida kwenye familia yake, familia ikaparanganyika, maelewano ndani hakuna, watoto ni vita kuanzia wao kwa wao mpaka wazazi, mambo yakaharibika, biashara zikaferi, mambo yakaharibika, yakavurugika. Yule baba amejitahidi kutafuta wazee wa kushauri, imeshindikana kwenye ndoa. Amejitahidi kukalisha watoto kwa jenga, imeshindikana. Amejitahidi kutafuta suluhu ya matatizo, imeshindikana. Ametafuta mazindiko na matambiko kurekebisha mambo, imeshindikana. Yule baba akasema, hapana, siwezi nikaibika, bora kabla mambo hayajaharibika zaidi niende nikajiue ili mambo yawe safi. Nikishaondoka ya watoto wangu, nikishaondoka labda mke wangu atajuta kwamba nimepoteza mume. Yule baba akaenda moja kwa moja mpaka custom pale Bukoba akiwa na nauli. Kipindi hicho meli ya Kararias, wale wenyeji wa kanda ya ziwa wanaifahamu, inawezekana mlisikia, ilikuwa inafanya ziara zake kutoka Bukoba kwenda Mwanza. Alipofika pale yule baba akaenda kwenye sehemu ya kukata tiketi, akaenda akakata tiketi ya kwenda Mwanza, lakini humu ndani anajua siendi Mwanza, nimechagua kifo cha kujitosa ziwani nife ili habari ziishie hapo. Aliangalia kujiua kwa kisu ikashindikana, kujinyonga ikashindikana, akaona kifo chepesi ni kujitosa katika ziwa, maana ile meli majira ya usiku. Jioni kama hii tunaona habari hizi, yule baba amekata tiketi yake, kumbe ni tiketi ya kumsaidia kwenda kufa, ni tiketi ya kwenda kujitosa katikati ya ziwa ili afe. Amepoteza tumaini. Akiwa mahali pale watu maabiria wanaingia, yuko pale, Yesu akamtuma mjumbe wa habari kama hizi, akawa ananena habari za uzima uliomo ndani ya Yesu, akawa ananena habari za ukombozi uliomo ndani ya Yesu. Yule baba alipokuwa akisikiliza humu ndani, anasema ninaenda kujiua, lakini ninasikia kuna kitu ninakiona cha tofauti, nasikia hizi habari, ngoja nisikilize. Yule baba akaendelea kuhubiri, akaendelea kuhubiri, akawa anagusa yale maisha ya yule baba, akawa anagusa ile hali alionayo yule baba. Akasema kuna watu wengine wanatamani kujiua kwa sababu amempatia nafasi shetani, mwizi, muuaji na mchinjaji. Yule baba aliposikia habari hizo, yule baba akasema kumbe tatizo kubwa kwenye maisha yangu ni kwa sababu nimemkaribisha mwizi, muuaji na mchinjaji. Yule baba akamfuata yule baba aliyekuwa anahubiri, akamwambia, wewe nani amekwambia? Mbona unaongea habari za maisha yangu? Mbona unaongea habari za mtu anayetaka kwenda kujiua? Mimi hapa mkononi nasafiri, sina begi wala sina nini. Tiketi yangu hii ni tiketi ya kwenda kujiua ziwani, lakini ninashangaa habari unazozinena zinayahusu maisha yangu. Yule baba akaanza kuzungumza naye maneno mazuri ya Yesu Kristo, akamwambia bado lipo tumaini, hebu mpatie nafasi Yesu Kristo aingilie kati, alete uzima kwenye ndoa yako, alete amani kwa watoto wako. Yule baba akasema kama ni hivyo, Yesu amekufunulia maisha yangu wazi, niko tayari nimpokee Yesu, nijaribu, ikishindikana anaenda kujiua. Akasarenda kwa Yesu. Aliposarenda kwa Yesu, Yesu akaenda akasafisha migogoro. Yesu akaenda akaurejesha upendo. Leo tunavyoongea, anayehubiri injili katika mji wa Bukoba. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu alikutana na habari kama hizi akiwa ameshakata tiketi ya kwenda kujitosa katika ziwa Victoria ili afe.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninasema na mtu wa Bugalama jioni ya leo, yamkini uko mahali hapo umeteseka muda mrefu, umepoteza matumaini, mambo hayaendi. Saa nyingine unatamani hata kuhama kwenye maeneo haya, unatamani hata kukimbia familia, unatamani hata kumkimbia huyo mke uliye naye, unatamani hata kukimbia huyo mume uliye naye. Mambo hayaendi vizuri. Jioni ya leo tumezileta habari za Yesu Kristo, tunazinena habari zinazoleta uzima. Ninataka niseme na wewe kwamba nafasi ipo ya kurejesha furaha tena, nafasi ipo ya kurejesha uzima tena, nafasi ipo ya kuleta tumaini lililopotea. Usikate tamaa, siamini habari tulizozileta. Inua mikono yako juu, naomba tumwabudu Mungu kwa ufupi sana.
Nirejeshe furaha ya wokovu Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Oh, hallelujah.
Nirejeshe furaha ya wokovu Baba, nafsi yangu ya kutamani. Nirejeshe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Baba, nirejeshe furaha, furaha ya wokovu. Baba, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Yesu, nirejeshe furaha, furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Kweli nirejeshe furaha, furaha ya wokovu. Baba, Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Amen. Kipindi umeinua mikono yako juu, funika macho yako. Hebu tafakari habari hizi. Unaijua vizuri maisha yako, unajua majira na nyakati unazopitia, unajua jinsi gani unavyoteseka, unajua jinsi gani changamoto hizo ambavyo umechoka, hautamani kuendelea kudumu nazo. Unajua ni nini kinaendelea vizuri katika maisha yako. Yesu anajua hali hiyo zaidi ya vile ambavyo wewe unajua. Maana anasema anautangaza mwisho wa jambo kabla ya mwanzo wake. Yesu anajua ni teso gani linalokuumiza, lakini pia anajua ufumbuzi wa tatizo lako. Ndio maana anapoleta habari hizi, anazileta kwa kusudi la kukusaidia. Anapozileta habari hizi hataki upotee. Anapozileta habari hizi hataki uharibikiwe zaidi. Anahitaji akutoe katika teso hilo. Ukiwa umefunika macho yako, tafakari. Yako mambo mengi katika dunia ambayo watu wengi wanasema hayana ufumbuzi, lakini nakwambia hivi, kila jambo chini ya jua lina ufumbuzi, isipokuwa njia ya kupata ufumbuzi wake ndiyo shida. Lakini njia ya kweli na uzima ni Yesu Kristo. Unaweza ukawa mahali hapa unasema nimesikia hizi habari, lakini nimeteseka muda mrefu, nahitaji niziamini habari hizi, nahitaji nimpokee Yesu anisaidie. Nimeteseka muda mrefu, nimehangaika, nimetumia gharama kubwa, nguvu kubwa kupambana na hii hali, lakini imeshindikana. Leo ninakushauri, hebu mkabidhi Yesu, hebu mpe Yesu hilo teso lako, kama tulivyoona kwamba adhabu ya amani yako ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwako wewe umepona. Lakini anasema yeye ni lango la uzima. Unapoingia ndani yake unapata malisho, unapata wokovu kutoka kwenye mateso na kuonewa. Unaweza kusema, mchungaji, nimesikia hizi habari na mimi nataka niwe kama yule baba aliyekuwa amekata tamaa anataka kujiua, lakini Yesu akaingilia kati akabadilisha historia yake. Nataka na mimi niwe kama yule mama aliyekuwa amezikwa, lakini alipokutana na Yesu akamrejesha tena akawa mtu salama.
Unataka kumpokea huyu Yesu? Naomba wale wengine wote shusha mikono pale ulipo. Kama unasema kwamba unataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, aingilie kati kwenye mambo yaliyoshindikana kwenye maisha yako, akutoe kwenye kilio na huzuni. Unataka kumpokea Yesu? Ninaomba inua mkono wako juu mahali pale ulipo. Inua mkono wako juu tu kwa uaminifu. Nasema ninamhitaji Yesu anisaidie. Ninamhitaji huyu Yesu anitoe kwenye teso hili. Ninamhitaji huyu Yesu anifungue kunitoa kwenye maonevu haya. Inua mkono wako juu kwa uaminifu tu. Yesu anasema ukinikiri mbele za umati wa watu, na mimi nitakukiri mbele za Baba yangu na mbele za malaika wake. Kama uko mahali hapo ukiwa umeinua mkono juu, naomba pita mbele tu kwa uaminifu, sogea mahali hapo. Sogea mbele tuombe pamoja. Wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akusaidie, akutoe kwenye kilio hicho na teso hilo. Tumeona tangu Yesu alipotembea, alipokuwa akifika mahali alipokuwa na vilio, alileta kicheko. Tunaona alipoingia kwenye familia ya kina Martha na Mariamu, palipokuwa pamejaa kilio na huzuni kwa kumpoteza kaka yao mpendwa Lazaro. Yesu alipoingia mahali hapo, waombolezaji wakawa wamewazunguka kina Martha na Mariamu wakiwafariji kwa kilio.
Mimi mwenyewe niko hapo hapo naungamana hapo hapo.
Kuna wengine wawezekana wakawa wanalia, wanasema jamani, sijui mtapata wapi kaka mzuri kama huyu. Alikuwaga ni mpole, alikuwaga anatusaidia, sasa leo mmempoteza. Oh, hiyo ndio faraja ya wanadamu. Lakini Yesu alipoingia mahali pale, tunaona Yesu alibadilisha historia ya mahali pale. Badala ya kilio kikawa kicheko. Watu wakaanza kufurahi, habari za msiba zikawa hazipo tena. Wanamwona aliyekuwa amezikwa siku 4 kaburini, Lazaro amefufuka, yuko hai. Na leo jioni ya leo, Yesu tunapozinena habari zake, yeye anakuwepo mahali hapo kujidhihirisha. Hautabaki kama ulivyo. Wewe uliyepita mbele, nataka niseme na wewe neno moja. Yawezekana wapo watu ambao tayari wamekwisha kuokoka, wanaabudu, lakini kuna mwingine kabisa ambaye anasema mimi bado kabisa, ndio leo nimesikia hizi habari za Yesu, ninataka nimpokee Yesu, niokoke kabisa, nisaidie moja kwa moja. Anyoshe mkono juu pale ulipo, kwa hao tuliopita mbele. Hebu inua mkono wako juu kama yupo mahali hapo. Unajua, ngoja nikwambie, wokovu ni faida yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni faida yako mwenyewe. Hakuna mtu ambaye atafaidika kwenye wokovu wako ila labda kuzirishi baraka tu baadhi ya wokovu wako. Lakini wokovu ni nafasi ya usalama wako mwenyewe. Ndio maana Yesu anapowatuma watu kwenda kuokoka, anasema nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili. Anatuma kundi la watu, lakini anasema atakayeamini na kuokoka anarudi kwenye mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukafikiria kwamba kuna baba yako atasimama siku moja akutetee. Unaweza kuwa unaogopa, sasa baba yangu akinisikia nimeokoka, itakuwaje? Mume wangu, kaka yangu, rafiki yangu watanitenga. Hao acha wakutenge, lakini heri ukubaliwe na Yesu. Wanadamu wakutenge, lakini kuna wakati atawarejesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi ngoja nikwambie, siku ambayo naokoka mimi nilitengwa na ukoo, kilikaa kikao cha ukoo, wakasema hatutakanyaga kwenye familia yake. Alafu akawa na pointi moja, wanasema tukifika kwake atatuambia toka pepo. Naona mada waliokuwa nayo, kwa sababu nimeokoka kwa watu wanaosema toka pepo. Sasa wakasema hatutakanyaga. Na mimi nikasema Yesu, angalia, wewe ni shahidi kwamba nimetengwa na ndugu kwa ajili yako. Mimi niko tayari niache na ndugu wanikatae, lakini wewe uwe pamoja na mimi. Ninajua utanirejeshea. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninavyokuambia hivi, hakuna kikao cha ukoo kinaweza kikakaa kabla sijaambiwa bana natakiwa uende kwenye kikao cha ukoo. Lakini mwanzoni nilikataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama yupo mtu wa namna hiyo ambaye hajaokoka kabisa, najua tunaenda kuomba, Yesu atajidhihirisha mahali hapa, atakufungua kwenye tatizo. Lakini nataka kwa mtu wa muhimu sana, ambaye Biblia inasema mtu mmoja anapoamini chini ya jua, malaika mbinguni wanafanyaje? Wanashangilia. Huyo mtu mmoja Yesu anamtafuta mahali hapa. Kama yupo, anyoshe mkono kwa uaminifu. Amen. Basi naomba tuombe sasa kwa pamoja wote tuliopita mbele. Hebu inua mkono wako mmoja juu. Rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwanao. Nimezisikia habari zako na shuhuda za matendo yako makuu Ambazo umezitenda kwa watu waliokuwa wamekata tamaa, wameonewa, wameteswa na nguvu za giza, lakini walipozisikia habari zako wakaziamini, walifunguliwa. Na mimi leo lipo teso kwenye maisha yangu, leo nimesikia habari hizi na nimezisadiki. Ninataka Yesu unitoe katika teso, unipe uzima tena ulio tele. Ninakataa kuonewa, ninakataa mateso, ninakataa magonjwa, ninakataa vifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tulia mahali hapo sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni shahidi wa mambo haya, wewe ni shahidi wa teso la mama huyo, wewe ni shahidi wa teso la kijana huyo. Ee Yesu, tumezinena habari zako jioni ya leo. Ni habari njema ziletao uzima, ni habari njema ziletao ukombozi. Kwa jina la Yesu ninasema na kila roho iliyosimama juu ya mama huyo, ninasema na kila roho iliyosimama nyuma ya teso la baba huyo, ninasema na roho iliyosimama juu ya uchumi ulioharibika kwenye familia hii, kwa jina la Yesu ninasimama kinyume na kila roho iliyosimama kuondoa furaha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe Maimuna Sharifu Makata, nguvu za giza, mizimu, toka juu ya, naachilia moto juu yako. Hautakaa, hautakaa, hautakaa. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Wewe uliyeleta mateso haya, achia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu achia. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Hautakaa, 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 hautakaa. Wewe nguvu za giza unaonea, wewe unaleta magonjwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu achia. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Naomba vijana mwe makini, naomba vijana mwe makini, usiondoke kwenye uwepo, rudi kwenye nafasi yako. Sogeza pembeni kidogo hapa. Kwa jina la Yesu aliye hai. Yupo Yesu mahali hapa anatembea kwa ajili yako. Naomba vijana mchangamke, msaidiane, tumsogeze pembeni hapo, tuendelee na huduma. Kwa jina la Yesu aliye hai. Sogea, sogea, sogea mbele kidogo hapa. Ipo operation. Bwana anajua teso unalopitia. Bwana anajua wakati unaopitia. Anajua sio nafasi yako kukaa katika teso hilo. Anajua sio haki yako. Alishalipa gharama kwa ajili yako. Alishalipa gharama kwa ajili yako. Na kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi kuzinena habari za Yesu, ninakutangazia leo kufunguliwa kwa jina la Yesu. Ninatangaza kufunguliwa popote palipo na vifungo. Ninatangaza kufunguliwa popote palipo na nguvu za giza zinazoonea maisha ya huyo. Kwa jina la Yesu, kila nguvu ya giza, kila vifungo, kila magonjwa, mateso, misimu, namna hiyo, kwa jina la Yesu, huwezi kukaa, huwezi kukaa, huwezi kukaa, huwezi kukaa wewe chini, huwezi kukaa wewe msimu, huwezi kukaa pepo, nguvu za giza, namna hiyo, namna hiyo, huwezi kukaa. Chia, achia, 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 kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Naachilia moto damu ya Yesu, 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 naachilia moto damu ya Yesu. Kila vifungo vinakatika hivyo, vifungo vya mapepo na majini, mateso, magonjwa, laana za ukoo, haya moto, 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 moto. Damu ya Yesu inapenya, inaingilia kati kuondoa teso hilo. Namna hiyo, wao waliokaa kwenye tumbo hilo, walioshikilia tumbo la uzazi, walioshikilia mama huyo, moto, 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 moto. Naachilia moto damu ya Yesu, naachilia moto damu ya Yesu. Huwezi kukaa, huwezi kukaa, huwezi kukaa, huwezi kukaa, huwezi kukaa. Damu ya Yesu ni moto, damu ya Yesu ni moto, damu ya Yesu ni moto, damu ya Yesu ni moto. Kila vifungo vinaharibika, kila vifungo vinaharibika, vifungo vya mizimu, vifungo vya magonjwa, vifungo vya laana, vifungo vya baraa, mikosi, moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huwezi kukaa, sogeza, sogeza hapa, sogeza hapa, sogeza hapa, sogeza hapa, unyanyue.
Katika jina la Yesu.
Wewe chini, ninakuamuru kwa jina la Yesu. Huwezi ukafanya vita mahali hapa. Sogeza hapa. Kwa jina la Yesu. Toka mwachie. Toka mwachie. Achia maisha mama huyu. Ninakuamrisha kwa jina la Yesu. Toka mwachie.
Toka mwachie. Toka mwachie. Huwezi kukaa ndani. Mwachie na mzima katika jina la Yesu.
Msishike tu, mnakemea, mnakemea.
Aya, sogea kwa jina la Yesu. Sogea, sogea kwenye line, sogea kwenye line.
Kemea, mnakemea katika
Sogea kwenye line. Kuna operation Bwana anafanya. Kwa jina la Yesu. Naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto. Leo itabaki, leo itabaki, leo itabaki. Teseka, moto mara saba, moto na Yesu, moto na Yesu, moto na Yesu, moto na Yesu. Ninaharibu kila kazi ya ibilisi ndani ya mwili wa mama huyo. Haya, wewe uliyekaa kwenye kifua, wewe uliyekaa kwenye tumbo, mkamateni huyo. Wewe uliyekaa kwenye tumbo, wewe uliyekaa kwenye tumbo, wewe uliyekaa kwenye kifua, moto uko juu yako, moto uko juu yako katika jina la Yesu. Sogea niweke mikono sasa. Sogea hapa katika jina la Yesu. Kila nguvu ya giza iliyokaa juu ya mama huyu, kila teso lililokaa juu ya mama huyu, wewe nguvu ya giza, wewe mizimu, wewe pepo, ayachia, naachilia moto mara saba. Na mama mchungaji kama yupo, wengine wamsaidie mama mchungaji, njoo hapa katika jina la Yesu. Ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, simama nyuma ya mama huyu, weka mkono kwenye tumbo lake hapo katika jina la Yesu. Wewe pepo uliyekaa kwenye mwili wa mama huyu, haya moto, haya moto, haya moto, haya moto, huwezi kukaa humo ndani. Kila pando ambalo Bwana kulipanda lazima ling'olewe. Wewe pando la giza, wewe pando la uchawi, nguvu za giza, laana, pigwa kwa jina la Yesu. Achia pingo, minyororo, katika sasa, katika sasa, katika sasa, katika sasa, achia katika jina la Yesu aliye hai. Ninasema ng'oka, haya, ng'oka, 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 kwenye kifua hapo, kwenye tumbo, kwa jina la Yesu. Moto na Yesu, moto na Yesu, moto na Yesu, moto na Yesu. Usikakaa humo ndani ni moto, humo ndani ni moto, humo ndani ni moto. Kifungo litamfunga, kinachoondoa amani, kinachoondoa amani. Haya, kwa jina la Yesu, chomoka, chomoka, achia, chomoka, achia, chomoka, achia katika jina la Yesu aliye hai.
Unasumbuliwa na nini? Unasumbuliwa na nini?
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, naweka mkono jamaa huyu, chochote kilichosimama katika maisha yake, chochote kilichosimama katika maisha yake, nguvu za giza, mateso, nguvu za giza, roho za mizimu, vifungo, uharibifu wowote unaofanyika kwenye maisha yake, unaondoa amani na furaha kwenye maisha yake, roho iliyosimama katika maisha yake, toka, achia, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto.
Sogea hapo mbele. Sogea hapo mbele. Hebu mpishe huyo hapo. Asimame pale mbele.
Damu ya Yesu ni moto, damu ya Yesu ni moto, damu ya Yesu ni moto. Huwezi kukaa, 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 huwezi kukaa. Moto, damu ya Yesu inapenya, moto, damu ya Yesu inapenya kila vifungo, pingo, minyororo, laana, chomoka, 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 achia katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo. Chomoka. Jina la Yesu.
Ninavunja kila chochote kilichosimama juu ya maisha ya mtoto huyu, magonjwa, mateso, laana, vifungo, toka, achia.
Chia, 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 chia. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu chomoka. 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 Chomoka.
Hautakaa, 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 hautakaa.
Chomoka. Chomoka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nasema achia. Katika jina la Yesu chomoka.
Humo ndani ni moto, humo ndani ni moto, humo ndani ni moto, humo ndani ni moto, humo ndani ni moto.
Chomoka. Kwa jina la Yesu pigwa moto. Jina la Yesu chomoka.
Achia maisha ya mtoto huyu, magonjwa ya kujirudia rudia, toka, achia kwa jina la Yesu.
Chomoka. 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 Toka. Toka kwa jina la Yesu.
Chochote kifungo, toka, achia katika jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Toka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ninatangaza kufunguliwa na kuachiliwa wewe mzima katika jina la Yesu.
Chomoka. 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 Pigwa wote na moto katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, naweka mkono juu ya mama huyu.
Endelea ukemea, endelea ukemea.
Kila pando ambalo Bwana kulipanda lazima ling'olewe. Pando la giza, pando la giza, roho ya uharibifu kwenye maisha ya mama huyu, kila teso, kila teso, kila teso namna hiyo, kila teso namna hiyo, hautakaa. Ninakutangazia hukumu wewe pepo chini, nguvu za giza, roho za mizimu, moto, waliyekamata nyoka kwa jina la Yesu aliye hai.
Kila roho
Sogeza hapo. Wewe pepo ninakuamuru, wewe pepo ninakuamuru, toka mwachilie, toka mwachilie, hautakaa, hautakaa.
kwa jina la Yesu, kwa moto na kwa kwa moto na kwa moto, kwa moto, achia moto katika jina,
Achia maisha ya mama, achia vyote vilivyovishikilia, achilia katika jina la Yesu. Toka na mwachie, mwachie, toka nje sasa, toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia kwa jina la Yesu, mwachie katika jina la Yesu. Hebu sogeza pembeni hapo, sogeza pembeni hapo, sogeze huko katika jina la Yesu. Naomba tusogee, sogee, sogee, sogee.
jina la moto na moto, pepo ndani mwake kwa jina la Yesu, kwa moto na kwa kwa moto na kwa kwa moto na kwa kwa moto na kwa kila aina pepo, kila aina roho, teketea kwa moto, tunaachilia moto, moto kwa moto, moto kwa moto, moto Sawa sawa na sawa sawa na mkutano.
Mtumishi wa Mungu, weka mkono wa kumtiisha ili tuendelee huduma. Inua mikono yako juu. Ipo pressure. Kuna mambo hayaendi, unadhani ni hali ya kawaida. Kuna mambo hayaendi, unadhani ni hali ya kawaida. Yupo adui anaingilia Kuharibu. Yeye Biblia inamtaja ni mwizi.
Moto ukombozi, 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 moto ukombozi.
Sijui kama Haya,